Umelala we baba, umelala we, nenda we Raila, nenda we, tulikupenda, Mungu kakupenda zaidi. Baba nenda we, baba nenda we, nenda we, nenda we. Mwana mageuzi wa Afrika, mtetezi wa wanyonge, Afrika inakulilia baba we. Ulijitoa kwa ajili ya watu, ulijitoa kwa ajili ya Kenya. Hatutasahau baba, hatutasahau, hatutasahau. Tutayakumbuka mema yako, tutaukumbuka uongozi wako, tutayaishi maneno yako. Baba we, baba we, mwana mapinduzi wa Afrika, pengo lako halitazibika. Baba tangulia, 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 kiongozi, kiongozi, mwalimu, mwalimu, mzalendo, mzalendo, tangulia baba, tangulia, umetuacha, umetuacha, tutakukosa, mioyo naumia, tangulia baba, tangulia, kiongozi, kiongozi, mwalimu, mwalimu, mzalendo, mzalendo, tangulia baba, tangulia, umetuacha, tutakukosa, mioyo naumia, tangulia baba, tangulia, nenda baba, nenda baba, nenda, nenda we, nenda we, nenda we.
Ili Mungu alete amani. Si ni kweli? Hiyo ndio jambo tunafaa kuomba. Amen. Hata vile anazikwa leo, mazishi ikuwe mzuri, ishe mzuri, na Mungu ashukishe roho ya neema serikali yetu, kwa nchi, waliofiwa, jamii. Amen. Na viongozi wote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Unajua mtu mkubwa akiwa kwa nchi ni uchungu wa kila mtu, hata kwa mtu mdogo. Mtu mwingine alikuwa anakuja kwangu anaona TV. Dada amekufa. Eko nimekataa. Amen. Mtoto mdogo ndo anajua.
Amen.
Inagusa kila mtu. Sababu ni kiongozi mmoja, kiongozi wa nchi. Amen. Kwa hivyo ni kuombea tu jamii yake na kuombea nchi na kuombea viongozi wote ili amani ikweko na kila kitu iende vizuri na ishe vizuri na mipangilio mingine Mungu awape neema ya kuendesha nchi.
Amen.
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 Kuuma tu kishatendeka, ndio wengi itaongelewa hapa na pale, lakini bado Mungu ni wa rehema. Paulo akasema nilipiga safari, piga safari, nimefika mwisho, nimemaliza. Haleluya. Kamaliza safari yake. Sasa Paulo alikuwa na safari yake ya kifo, lakini alikuwa anasema amepiga vita vya imani kwa njia nzuri sana. Haleluya. Na akaona kifo chake mbele, lakini vita vya imani aliyapiga vizuri sana.
Amen. Amen.
Wewe ukakombolewa, wewe ukabarikiwa, ukatakasika, na nafsi yake, moyo wake ikaenda kwa ufalme mbinguni. Mwili aliitesa, lakini roho yake ilikamilisha ile kazi Mungu alimwekea duniani.
Amen.
Kwa hiyo una kazi Mungu amekuwekea duniani.
Amen.
Pigania sehemu ya maisha yako ili uwezo wa Mwenyezi Mungu akulinde kwa ile kazi amekuwekea duniani. Kifika wakati wako uende kwa amani ya Kristo. Roho yako irithi ufalme wa mbinguni. Matendo yako hapa duniani tutarithi ufalme wa mbinguni. Amen.
Amen.
Kwa hivyo safari yetu kwa duniani tuipige kwa vita vya imani.
Imani.
Kibali cha Raila ilikuwa kazi yake kuona serikali, upinzani, nchi, katiba inakaa namna gani.
Sasa ilikuwa kibali Mungu amemupa na ameitimiza kwa hiyo mwaka. Kufika mwaka ukifanya kazi si rahisi. Si ni kweli? Sio rahisi.
Amen.
8 years na bado unafanya kazi kama hiyo ya kukaa na watu kusema hii na nini na ni mapenzi, nyingine ni mazuri, ingine ni vita, ingine ni maneno, ingine ni vikwazo. Ni kuombea jamii, kuombea nchi, kuweza mtu mkubwa. Amen. Haleluya. Na wewe pia ukiwa duniani tengeneza safari yako.
Amen.
Hujui kesho yako itakuwa namna gani, lakini muulize wa Mwenyezi Mungu. Ukizidi kuomba atalinda kesho yako, yote yako, ya maisha yako, lakini aipige katika njia ya imani. Yashinde katika njia ya imani.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Yohana 6:37. Kuna mambo matano ambayo unapookoka agano ya Mungu inaingia na moyo wako, nafsi yako. Ni agano ya Mungu ndio ulinzi wa maisha yako ukiwa duniani, familia yako, watu yako, kazi yako, biashara yako. Na unapookoka, jambo la kwanza Mungu anakufanyia, anakupa uzima milele. Pita kwa ile agano aliweka ndani yako. Waisraeli kuokolewa katika nchi ya Misri ilikuwa ile agano Mungu aliweka na Abrahamu. Si kwa kuomba kwa nini, kwa nini? Mungu aliona mateso yao akakumbuka agano ya babu yao. Hata unapookoka kuna agano Mungu aliweka ndani yako. Pita kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya rehema. Damu ya kila mema inakuwa ndani ya maisha mwako, kulinda kwa damu huko, kwa madhabahu, kwa visirani, kwa mikosi, kwa mitego na kwa mishale ukiwa duniani. Amen.
Amen.
Unapopokea hiyo ushindi, jambo la kwanza unalopokea ndani yako ni moja, ndio hii. Soma.
Wote tasoma Yohana 6 mstari wa 37. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja.
Hata moja.
Amen.
Unapookoka Mungu hataki upotee. Anajua dunia ina mambo mengi inayokufanya uache neno, lakini anakuambia fuata neno ili ukiwa duniani itafika siku moja utawacha.
Amen.
Ukiwacha utaenda wapi? Ukila kupokea ile uzima milele ambao ulipigania ukiwa duniani.
Kabisa.
Kwa hivyo safari ya kutoka duniani iko.
Yes. Amen.
Ukatae usipende, ambia mwenzako kifo iko.
Kifo iko. Kifo iko.
Amen.
Amen.
Lakini Mungu anasema hao wote alipewa na Mungu Baba. Na akamwambia waliopewa hawatapotea kwa sababu damu yake ilikuwa msalabani kwa sababu ya wao.
Amen. Yes. Amen.
Anaenda lakini anawachia nini? Roho Mtakatifu itawalinda. Na hao pia safari yao ya Yesu Kristo ilikuwa miaka 33. Tatu ya huduma, tatu ya kuishi nini? Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kila mtu kuna kibali ya rohoni ulipewa. Kikanisa, kiserikali, kikaunti, kiwapi, kwa ile kazi, ile biashara, kuna sehemu ya rohoni ulipewa. Ifanye kwa amani, kwa sababu uliitwa hiyo kazi ionekane ukiwa duniani.
Yes.
Na pia kuna jambo la ushindi la uzima milele.
Milele.
Hiyo ni agano inapigana ndani yako. Jambo la kwanza unapokea pia damu ya Yesu Kristo, unapokea uzima milele.
Amen.
Jambo la pili, kupitia kwenye agano unapokea nguvu ya kushinda maadui. Amen.
Amen.
Jambo la tatu, kupitia kwenye agano Unapokea upako na kibali ya uzao, ya tumbo lako, ya akili yako, ya shamba yako, ya biashara yako kufanikiwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Jambo la kwanza nakwambia nini? Nakwambia kuna uzima milele ambao kuna kifo na kuna kuishi. Na unapoishi jua kwamba kuna kifo, lakini uishi kwa neno la Mwenyezi Mungu na kwa imani ya Mwenyezi Mungu na kwa agano la Mwenyezi Mungu.
Amen.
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 Jambo la pili, jua kwamba ndani ya agano kuna adui na watesi wanatafuta njia ya kuua hiyo kibali, kwa hiyo nguvu, kwa hiyo kipawa, kwa hiyo neema iko ndani yako, lakini anakupa roho ya kulinda. Kwa hivyo ukiona mtu anafikisha 80 kwenda mbele, shukuru.
Amen. Amen.
Wengi wanapotea kiwa 20, 30, 40 mapema, kifo inakuja mapema. Mambo yanaharibika mapema. Amen.
Amen.
Si ni kweli?
Kabisa.
Huyu wakati anaongelea Raila ataona kuna kitu alifanya. Si ni kweli? Kwa hiyo miaka 80, si kuna kitu amefanya?
Amen. Yes.
Sasa ilikuwa kibali alipewa. Ndugu zake kina Yusufu hawakujua kwamba Yusufu ana kibali ya kubariki ukoo yao, familia yao, wazazi wao, watu yao, wakaamua kumuua, kuwekwa shimo. Lakini Mungu kibali ilikuwa kwa Yusufu, ikabidi Yusufu akashinda mambo ya familia, mambo ya maadui, mambo ya gereza, akapata ile ufalme kulingana na ile kibali ilikuwa ndani yake. Baadaye ikiwa na njaa, yeye alikomboa nani? Ndugu zake.
Amen.
Kama kuna kibali Mungu ameweka ndani yako, itunze, itakomboa watu yako, kazi yako, biashara yako, mipango yako ya siku inayokuja. Amen.
Amen.
Yalinda kwa imani hadi wako, lakini umepewa agano ya damu ya Yesu ambayo ni uzima milele, ambayo upigania adui, ambayo pia inakufanya nini? Unakuwa na uzao, unafanikiwa na ilikuwa kwa jambo fulani ambayo ilikuwa haiwezekani. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Tunapomsindikiza Mheshimiwa Raila, namsindikiza wewe pia ujue kwamba tengeneza pia maisha yako ukiwa duniani. Tengeneza ile uzima milele ambayo amekuwekea ya watoto yako, ya kazi yako, biashara yako. Tuombe amani kwa familia yake, amani kwa nchi na amani kwa watu wote, kwa serikali yetu.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Saidia mwenzako, tafuta uzima milele.
Tafuta uzima wa milele.
Kesho yako hujui, ya watoto wako hujui, ya maisha yako hujui, lakini Yesu akiwa ndani yako
Kesho yako hujui, ya watoto wako hujui, ya maisha yako hujui, lakini Yesu akiwa ndani yako atakupigania.
anakupigania. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Isaya 43:25.
Tusoma kitabu cha Isaya 43 kuanzia mstari wa 25. Mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe na tuhojiane.
Amen.
Amen.
Maisha yetu sisi ndio tuna dhambi. Mbele ya Mungu atufanya, lakini tukitubu kila wakati Mungu anatusamehe. Unapomkumbusha kwa kutubu kwetu, kulia kwetu, kulia watu wetu, mbona hii kazi, mbona hii biashara, mbona haya yatendeka namna hii, ukinapomulilia atatukumbuka na anatukomboa. Lakini ukikaa pia anakaa. Biblia inasema tubuni na atawajibu. Tusipotubu atatujibu.
Hawezi.
Amen.
Amen.
Yeye anajibu, anajua anaweza kufanya makosa, anajua kuteleza, anajua kudanganywa, anajua anaweza katika nje ya neno, lakini anakuambia hayo nataka kutoka nje ya neno, wachana nayo, mrudie na utubu.
Atakuregeza tena kwa njia nzuri. Ndio maisha iko duniani. Isaya anaambia waambie, alijua maisha duniani walio Yesu na wanafunzi wake aliyepewa na Mungu hawatapotea. Watapotea ni nani? Watakayeshika agano.
Amen.
Yule aliyekataa kushika agano sitapotea.
Atapotea. Yes.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo agano ya Mwenyezi Mungu ni faida kwako. Ni faida kwako sasa na baadaye. Kuna maisha yako baadaye baada ya mwili kutoka. Amen.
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 Vile sasa hivi nasikia story mingi ya Nairobi inasemwa. Lakini sasa hivi ilikuwa anapiga tia kazi, watu wanafanya nini ilikuwa sehemu, lakini sasa hii yote inasemwa, ukiangalia alifanya kazi. Alifanya kazi. Na kwa kibaya aliteseka, aliumia, lakini kwa sababu nchi kwa na amani. Na unataka kupata amani, unataka kupata kufuraha, ni kazi yako, ni ndoa yako, ni ndugu zako, ndio kutafuta mwili wa Kristo ikuwe ndani yako.
Amen.
Kuna kuombea ile damu ya Yesu ya agano itaingia ndani yako, italinda watoto, italinda biashara yako, italinda kazi yako, itailinda nchi yetu.
Yeah. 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 Yes. Yes. Amen.
Sasa hivi watu wanaomboleza wanalia. Uliona Nairobi, uliona Kisumu, uliona jana Bondo, hata leo. Kwa hivyo wakati wa machozi ni kuombea nchi na kuombea jamii, kwa viongozi wote. Amen.
Amen.
Na pia wewe kujua kwamba haya ndugu wetu mpendwa Raila amemaliza safari yake, na wewe yako yalinde kwa agano ya Mwenyezi Mungu. Tenda mengi mazuri makubwa, na ingine ilikuwa ni uchungu, inaumiza yeye, inaumiza familia, inaumiza nchi, lakini ilibidi kwa sababu ile kibali alipewa. Amen. Amen.
Amen.
Ilibidi Paulo ang'ang'ane safari yake ya Injili, alijua atauawa, na akamaliza safari yake Injili na aliuawa.
Amen.
Amen. Kasema safari ya imani imemaliza vizuri, kijua roho wake naenda kwa Mungu.
Amen.
Kina Filipo, na ndivyo tuko duniani. Ndio damu Yesu ilikuja kwamba atakayefuata agano lake, mahali pa vita vya adui, mahali pa vita vya uzao, mahali pa vita ya mwili wake, atapata mtetezi ambaye ni Roho Mwenyezi Mungu, ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Hiyo ni kwa watoto wetu, tetezi wa pekee kwa watoto wetu kwa masomo yao Yesu Kristo. Sababu kuna watu wakiangalia masomo ya mtoto ataua masomo, akiona yako biashara yake ataiua. Lakini damu ya Yesu ilikuja ili ufungue macho, ujue katika hii hali ya adui utashinda kwa damu ya Yesu. Kwa hivyo ni kuombea watoto wetu walio wanafanya mtihani hii muhula wa tatu. Ombea kazi yako, ombea biashara yako, ombea ndoa yako, ombea nchi yetu wakati wa maombolezi, ombea familia yako. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Naombea nchi yetu.
Amen.
Kuna pale utaenda, hii ndio nchi yako. Nataka kwenda wapi? Hii ndio nchi yetu. Junior, hii ndio nchi yetu. Amen. Naiombea na neema ya Mwenyezi Mungu itafanya kazi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Isaya 41:21.
Tasoma Isaya 41 kuanzia mstari wa 21. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu.
Asema mfalme wa Israeli.
Anaambia Isaya, anaambia Israeli, nimeshawakomboa, nimeshawashukishia nguvu zangu. Sasa waambia hoja zao, shida zao, mambo yanasumbua ni gani, wapeleke mbele ya madhabahu ya Mungu.
Ya Mungu.
Ndio tunakuja Jumapili leo. Tukulia watoto wetu wa shule, tulia ndoa zetu, biashara yetu, tulilia serikali yetu, nchi yetu, tulia kaunti yetu ya Busia. Amen.
Amen.
Anasema leteni hoja zenu. Kwa hizo hoja kuna kitu Mungu aliona ndani ya Waisraeli. Kuna hiyo vitu aliona ndani yetu.
Yes.
Ambayo kwa mtu yako, ambayo kwa ndoa yako, ambayo biashara yako, enda Jumapili ukaombe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kesho yako hujui, kesho masomo yako hujui, kesho biashara yako hujui, kesho mwili wako hujui.
Amen. Yeah. Yes. Yeah.
Lakini unapoomba Mungu anakuongezea masiku na miaka na mwezi.
Yeah. Yeah. Amen.
Serikali kwa moja kubwa akasema, alinyamaza akaangalia akasema, tena niombe. Anayerehemu mwili wake, anayerehemu maisha yake ni Mungu peke yake.
Peke yake
Akaenda kuomba. Akalia Mungu kweli kweli. Akaambia ni mwezi wa 15. Miaka 10 ya 15 kunini? Kujenga moto yake, kujenga boma lake, kujenga kazi yake, kujenga biashara yake, na mwishowe atakufa tu. Lakini uzima milele ametengeneza.
aitengeneza.
Kwa hivyo tutengeneze uzima milele ndani ya mioyo zetu. Ya pili, tushukuru kwa ile nguvu tumepewa ya kutupiga kutushindania maadui. Ya tatu, tushukuru kwa Mungu chochote yeye kwa mikono yetu, kwa akili zetu, kwa tumbo yetu, kwa hatua za miguu yetu tunafanikiwa. Mbona ilikuwa ni ngumu? Balaki na Balaamu kakaa. Walipoangalia wakasema, hapana, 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 hawa watu hawezi endelea. Tufanye nini? Chinja kondoo saba, chinja ng'ombe saba, wafe, wakuwe maskini, wasikuwe na watoto, wasikuwe na biashara, wasikuwe na kazi. Lakini walipo Waisraeli walikuwa wanaomba, hakuna mitego ya Balaki na Balaamu iliwashika, kwa sababu walikuwa na Mungu anatembea nao.
Amen. Amen.
Naomba hii mwezi wa 10, 11, 12, Roho Bwana Yesu na damu ya Yesu dhamana nena mema itembee na wewe.
Katika jina la Yesu. Bwana Yesu. Ndio Baba. Yes. Bwana Yesu. Ndio Bwana. Tembea Yesu.
Mitego iko, visirani iko, balaa iko, lakini Mungu akutengenezea njia ya kukumalizia miezi 3 uingie mwaka ujao ukiwa mshindi.
Tembea. Itoke. Itoke. Amen. Amen. Amen.
Walikuwa wamekuwa kifo, wamekukia ajali, wamekaa visirani mbele yako kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kila madhabahu, madhabahu ya baharini, madhabahu ya kuzuru, majina yao iliyokamatwa, nyumba yao iliyokamatwa, wengine picha yao, wengine nguo yao, wengine nywele yao, wengine akili yao, wengine nafsi yao ilikamatwa, wengine kwa barabara, wengine kwa mtihani, wengine kwa makaburi, wengine kwa baharini.
Amen. Yes. Yeah. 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 Jina.
Nakata hizo madhabahu, madhabahu ya ng'ombe, madhabahu ya wanyama, roho chafu, roho ya balaa, roho ya madeni, roho ya msirani, roho ya ajali, roho ya ajali, roho ya wanyama, nakata limitation, limitation, limitation. Mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, roho za ajali, roho za vita, roho za visirani, roho za mikosi, roho za hasara, kwa biashara yao, kwa biashara yao, kwa kazi yao, kwa mto yao, wakata maroho, wakata maroho, wakata maroho, madhabahu zote.
Kwa jina la Yesu.
Simama. Madhabahu inatengenezwa
Katika jina la Yesu.
kwa sababu ya masomo ya watoto, wakashika picha zao, wakashika akili yao, wakasema watasoma, watafanya mtihani, hiyo madhabahu mbele yao, mbele yao, wakaweka mtihani, wakaweka mtihani, wakaweka mtihani, wakaweka mtihani, picha zao, akili yao, tumbo yao, ikikamatwa, achilia moto, achilia radi, achilia radi, kwa shule, kwa darasa, kwa hiyo wewe mchawi, mganga, chukua nini, mchana mtoto, nguo zake, atumharibu kwa mtihani, kwa kileo, kwa kubaya, kubaya, damu ya Yesu, maneno mema, kwa damu ya Yesu, kwa kila mtoto, kwa mtihani, kwa masomo, kwa biashara, kwa kazi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, madhabahu, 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 hasara ya mauti, ya kifo, ya maroho, ya kuzimu, ya maroho, ya baridi, ya maroho, ya ajali, ya maroho, ya mauti.
Ikamatwe leo. Ndio leo. Kwa jina la Yesu. Ndio leo. Ndio leo. Yes. Ndio. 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 Yes.
Kata, kata, Omba, omba, omba roho ya safarini, ya kuzimu, ya njia panda, ya mikosi, ya hasara, ya biashara, unafanya biashara, unakuwa na hasara, unafanya kazi, inamkataa, unafanya biashara, inamkataa, unajenga nyumba, inakwama, anakulia, unakataliwa, ya bahati mbaya, ya failure, ya karibu na, ya karibu na, ya karibu na, ya karibu na. Inua moyo wako, moyo wako, moyo wako. Ombea watu yako, masomo ya wakili ya ndoa yako, watoto boma lako. Ombea nchi yetu, ombea familia Raila. Moyo wako Yesu, omba. Power, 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 power. Moyo wako, moyo wako, moyo wako, moyo wako, radi, radi, radi. Radi.
Hizo maroho kamata na kamata mchana leo. Kila nguvu zote za giza mara hizo maroho zote, hizo maroho zote, we maroho zote, kila roho zote, kila roho zote, nachomeka zote, kila roho zote, kila nguvu ya uchawi, kila moto, naika vita, kila roho, kila roho zote, kila roho zote, kila roho ya uchawi wa giza, kila magano, kila magano, hizo maroho yakamatwa, kila roho ya mauti, ya visirani, ya mikosi, kila roho ya kinyume maisha yako, kila roho ya wachawi, kila roho ya waganga, nachomeka, nachomeka leo, radi ya Mungu, radi inapita, kila roho inachomeka, kila roho ya wachawi, kila roho ya waganga, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya mwezi, kila roho nachoma radi, moyo, kila roho, kila roho nakamata, kila roho radi, radi ya Mungu.
Asante kwa ibada hii, mfalme wa majeshi. Kila mmoja, Mungu wa majeshi, tunaweka mkononi mwako. Asante Kristo kwa sababu ni mfalme. Tawala hapa ukaguze kila mmoja. Bwana, utembee kama Mungu mwenye nguvu Jehova. Asante Mungu wa Israeli Bwana, waliokuja kwako Bwana huko wacha Yesu.
Asante. Ndio Bwana.
Bwana, tuko mikononi mwako, tuko mahali hapa Bwana, ni kwa sababu yako.
Ndio Yesu. Ndio. Ndio.
Kila mmoja Yesu tunamweka mbele yako mchana wa leo, kutana mahitaji yao asubuhi ya leo Bwana, kutana shida zao, utawale viungo vyao, utawale afya yao, utawale mji wao, utawale boma zao.
Yes. Ndio Baba. Yes. Yes. Ndio Baba. Ndio. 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 Yes.
Baba, tunakupa sifa, tunakuinua Bwana asubuhi ya leo kwa kila mmoja, kwa uzima Bwana, kwa baraka zako, kwa uponyaji, kwa neema yako ambayo umetujalia.
Ndio Bwana. Yes. Ndio Baba. Yes. Ndio Baba. Ndio. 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 Ndio.
Tawala mfalme, tawala ibada hii, tawala ibada hii, tawala ibada leo, tawala ibada leo, tawala ibada leo.
Yes. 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 Yes.
Gusa maisha yao, gusa njia zao.
Yes. Yes. Ndio.
Bwana Yesu, nasema ni asante.
Ndio. Asante.
Tawala ibada leo, inua wote Bwana, tunapoendelea uwe pamoja nasi, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba.
Yes. Ndio. Amen.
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 Haleluya. Najua napeleka ibada hiyo ili watu, najua town wameweka mahali pa kuona mazishi ya Raila vile inaendelea. Amen.
Amen.
Naona namaliza haraka ili wengine waende kuona TV, wengine waende town kuona hiyo sehemu matanga. Haleluya. Hiyo mtu mkubwa akikufa kwa nchi, kila mtu anaumia, kila mtu analia na kila mtu ana uchungu, na uchungu wote.
Amen.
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 Yeah. Kiangalia mtu amekuwa anasema Raila ati pesa nini, ukiangalia shule imetolewa, amesaidia watu wengi, amesaidia nchi, amesaidia serikali, amesaidia familia yake pale pakubwa.
Amen.
Ndio mimi nawaambia tuombe sana ili wakati wote ikifika familia yako pia ikiwa imefanikiwa, watu wako wamefanikiwa, kazi yake imefanikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kwa hiyo tunashukuru kwa ibada leo. Ibada leo ni kuombea nchi yetu, kuombea familia ya Raila. Hivyo sema dakika moja, ile dakika moja, alafu kuna jambo la kunena kwa familia ya Raila na nchi yetu. Simama. Kiongozi wako, kiongozi wetu wote. Neema na rehema ya Bwana Yesu ilinde Kenya yetu, ilinde familia ya Raila.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa
Maana wamsindikiza kwa safari yake leo ya mwisho.
Yesu, umetupa neema na kibali Jehova, umetufariji Bwana.
Mungu alete amani kwenye mkutano, alete upendo na furaha.
Wewe ni mwamba wetu na kimbilio letu Bwana. Asante kwa uwezo wako na maajabu yako na nguvu zako katika taifa letu la Kenya. Wewe ni nguzo yetu, wewe ni tegemeo letu, wewe ni mwamba wetu Jehova. Asante kwa maajabu yako na ukuu wako na uwezo wako wa ajabu Bwana. Angalia kama taifa tunaomboleza, tunahuzunika, watu wengi wanalia kwa machozi, wana uchungu ndani ya mioyo yao Jehova, kwa sababu ya kuondokewa na kiongozi wetu Raila Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya amani ambayo umetupa katika nchi yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya utulivu ambao umetupa katika taifa hili Bwana. Asante kwa ajili ya viongozi wote wa taifa hili. Asante kwa ajili ya familia ya Mheshimiwa Raila Bwana. Asante kwa ajili ya jamii yake na watoto wake na mke wake Bwana. Jioni mchana wa leo Yesu, tunaombea baraka yako na neema yako. Naomba malaika wako wenye nguvu walinde ile familia Bwana. Wewe ndiwe mfariji wa kweli, mfariji mwenye nguvu.
Katika
Jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu tunashukuru tuseme na asante.
Asante Yesu.
Asante kwa Jumapili ya leo tarehe 19 Baba, ibada leo tunashukuru tuseme na asante.
Ndio Bwana.
Baba, kuna ibada sehemu ya boma la Raila huko Bondo Baba.
Ndio.
Hii Tunapoendelea Jehova, tunaomba damu ya rehema, neema itakaswe ibada na kila mapango itaendelea pale pale, ikuwe ni furaha na ikuwe na amani.
Takasa. Ndio Bwana.
Tunaombea familia, watakase, watawale, wabariki, wafunge kamba Roho Mtakatifu Jehova, waende kuwafariji na kuwajenga na kuwapigania.
Ndio. Ndio Bwana.
Hata nchi yetu ya Kenya Baba, viongozi wetu wa Kenya Baba, hata rais wetu Ruto tunaweka mkono mwako na serikali yetu mkono mwako na viongozi wote mkono mwako, na wafunika damu yako na nguvu zako na uwezo wako Baba.
Ndio Bwana. Ndio. Ndio. Ndio Bwana.
Linda serikali yetu Baba, linda kila eneo Baba.
Linda Yesu. Linda Bwana.
Tunasema na asante Jehova.
Asante Yesu.
Kaunti yote 47 ulinde viongozi wote, ulinde kwa ile matanga Baba, watakase, watawale, wabariki, ulete amani, ulete furaha Jehova.
Ndio. Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana.
Kuna wingi kutoka hata nchi ya mbalimbali wamekuja kuomboleza mahali pale, basi tunaomba roho ya faraja, roho ya neema na neema ikuwe mahali pale.
Leta Yesu. Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana.
Nitasema na asante.
Asante Yesu.
Tunaomba Baba kwa upendo wako na kwa wema wako, wakumbuke, watetee, wapiganie kwa Jumapili ya leo.
Ndio. Kumbuka. Ndio. Ndio Bwana.
Baba, nasema na asante, na ni kwa Yesu Kristo tukiamini.
Asante Yesu. Amen.
Haya, tukae chini. Amen.
Amen.
Basi karibu na kwaya. Katika Kristo nasema na kabidhi kelele mkononi mwako, Kristo na mkononi mwako, na mtakasa damu yako na nguvu zako na uwezo wako Jehova. Awe mtani Baba kwa hivyo watatu Baba, naombea baraka, naombea kibali, naombea neema. Hapa tembea akili yake Baba, yote alisoma kwa hivyo hii mwaka wote Baba ipate kumsaidia Jehova. Wakati mtihani Baba pate kupita katika jina la Yesu.
Yes.
Ule shetani wa wasiwasi, uoga, mara tu mara kichwa mara macho, na kemea mapepo na kemea maroho na kemea madhabahu.
Yes. Jina la Yesu. Mimea yote. Jina la Yesu.
Ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu kushindwa. Kila ngome shetani ambayo shetani njiani, hiyo mitego imewekwa njiani, hiyo akili yako na nafsi yao, wengine peleka makaburi, wengine peleka baharini Baba, hiyo mitego yote, hiyo mtihani yote, hiyo madhabahu yote, madhabahu majina, madhabahu majina, madhabahu majina, ni katika jina la Yesu ndio kushindwa.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Yes. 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 Yes.
Ile mkono wako na kutoka damu yako, na ukisema tukiamini.
Yes. Amen.
Inaitwaje? Grade 6. Wimbo 6. Baba, katika Kristo tumesema na asante. Una mamlaka, una muda wetu Jehova.
Asante Yesu.
Asante kwa mafunzo ya grade 6 Baba.
Yes.
Hii ni muda wa tatu wa Baba, ni muda wa mtihani Baba.
Yes.
Na karibu maisha mtoto kama mkono mwako.
Jina Yes.
Umemlinda kwa Januari mpaka wakati wa mwezi wa 10 Jehova.
Yes.
Tumesema na asante na mtihani Baba. Naomba hiyo mpaka na kibali ya neema imeshuka siku ya leo.
Yes.
Sio akili ya mtoto Jehova.
Yes. Yes.
Naomba baba hata kilimo Baba.
Yes.
Ayatumikia Jehova ndio mpaka itembee maishani mwake.
Yes.
Fungua akili yake, fungua nafsi yake, fungua macho yake.
Yes.
Akao mtihani pale kumulinda.
Yes.
Magonjwa macho, mara kushtuka, mara wasiwasi, mara uoga.
Yes. Jina la Yesu.
Na kemeza maroho, na kemeza maroho, na kemeza maroho, na kemeza maroho.
Mimea yote. Jina la Yesu.
Ni katika jina la Yesu ndio pale kushindwa.
Yesu. Shindwe.
Kila ngome ilikuwa familia, walikuwa wasomi, walikuwa na akili, walikuwa na mambo mazuri, na kemeza madhabahu zote ni katika jina la Kristo pale kushindwa.
Mimea yote kwa jina la Yesu. Mimea yote kwa jina la Yesu. Mimea yote kwa jina la Yesu.
Baba, nina mkono mkono mwako.
Shindwe. Amen.
Takasa tuone kubariki Baba.
Yes.
Weka imani ya mama yake Baba, uwalie na kuwarehemu.
Ndio.
Ni kwa Kristo tukiamini.
Amen. Amen.
Tuamini. Baba, katika Kristo tumesema na asante sana kwa Jumapili ya leo Jehova.
Yes.
Umekuwa Bwana, umekuwa tegemeo kimbilio Jehova.
Yes.
Ukaambia sasa Baba waende watubu.
Yes.
Ukaambia sasa waende waombe. Kwa sababu kuna mengi waliona.
Yes.
Waliona na watu yao Baba. Wako na kazi zao Baba.
Yes.
Wako na maishani mwao.
Yes.
Wako na maishani mwao.
Yes. Yes.
Walikuwa wamelemewa.
Yes.
Walikuwa wanalia Baba.
Yes.
Walikuwa wanalia Jehova.
Yes.
Angalia Yusufu Jehova.
Yes.
Dhambi imekata Jehova. Lakini alipoenda Misri Baba, yeye alikuja wakati akakomboa jamii yao, akakomboa wazazi wao, akakomboa ndugu yetu Jehova.
Yes. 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 Yes.
Yesu ameingia leo Jehova. Ili matoleo sadaka Baba, matoleo fungu la kumi Baba, matoleo nadhiri Jehova, matoleo ametoa Jehova, ili kuinua nyumba zao, ili kuinua uzao wao, ili kuinua watu wao Baba.
Ndio. Ndio Bwana. Yes. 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 Yes.
Na kabila ya matoleo sasa, natakasa damu yako, natakasa nguvu zako, natakasa roho zako, kila matambiko yaliyotumika kafara.
Yes. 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 Kemea yote kwa jina la Yesu.
Wengine pesa yao ilikamatwa, ikaanzwa baharini, ikawekwa zimu Baba, ile kwa njia panda Baba, ile pesa inachukuliwa, ile giza ile inachukuliwa, wengine macho yao, wengine mikono yao, wengine uzao wao, wengine boma yao, wengine picha yao, wengine majina yao, ilitekwa nyara, ilitekwa nyara, ikapelekwa baharini, ikapelekwa makaburi, wakikuwa roho chafu, wakikuwa roho mbaya, wakikuwa visirani.
Kemea yote Bwana. Kataa yote kwa jina la Yesu. Kemea yote. Kemea yote kwa jina la Yesu. Yes. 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 Yes.
Lakini leo, Baba, leo, Jumapili leo, maroho yote, madhabahu yote, ilikuwa ya ng'ombe, ilikuwa ya mbuzi, ilikuwa ya jani, ilikuwa ya kafara, ilikuwa matambiko, bila kwa majina, bila kwa picha, bila kwa ndoa, bila kwa kazi, bila kwa biashara, bila kwa ofisi, nakati ya maroho, nakati ya maroho, nakati ya maroho, nakati ile aleta maroho, aleta maroho, ile maroho, roho mbaya, iko sehemu ya south, iko sehemu ya north, iko sehemu ya east, iko sehemu ya west.
Yes. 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 Yes.
Wakachukua nguo zao, wakachukua nywele yao, wakachukua majina yao, wakachukua pesa yao.
Yes. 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 Yes.
Nakemea, nakemea, natuma moto, natuma radi, tuma radi, natuma radi, natuma radi, natuma radi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, nanena mema wiki ijayo, wiki ijayo, naombea baraka, naombea kibali, naombea neema, kwanza wiki ijayo, fungu la kumi, kila
Yes. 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 Fire, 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 fire,
Linda mjane, linda kijana, linda binti, linda baba, linda mama, linda wanakwaya, linda wananchi Baba, linda huduma yako, linda kanisa lako Baba. Ninasema na asante, asante nguvu zako, asante kwa zako, asante kibali, asante kwa neema, na kama nikiamini, niseme amen. Bwana Yesu makofi.
Asante.
Na neema ya Bwana Yesu kuongoza kwa wiki ijayo. Ni safari ya kwenda wapi? Mungu akulinde. Biashara yako Mungu abariki. Ile roho ya hasara ishindwe. Roho ya hasara ishi, roho ya visirani ishi, roho ya laana ishi, roho ya giza ishi. Na Mungu abariki watu wetu wanafanya mtihani. Abariki ndoa yako, abariki kazi yako, abariki biashara yako. Wacha wiki ijayo na kuendelea ikuwe wiki ya kibali, utakaso na neema na rehema. Amen. Kipaji Mungu alikupa, wacha kuonekana kuanzia leo. Iguze ile biashara, iguze ile kazi, ukiguza ile maisha ndoa yako, hiyo kipaji ionekane kwa hiyo ndoa, kwa hiyo kazi, kwa hiyo biashara, kwa akili na nafsi yote yako. Na Mungu awabariki na watende mema na watende makubwa unaporudi nyumbani kwa shughuli mbalimbali. Mungu akuwe pamoja nawe. Ulinzi wa malaika utembee na wewe. Malaika alitembea na Yusufu hadi nchi ya Misri. Kuna majaribu mbalimbali hapa na pale, lakini malaika umepata siku ya leo atakuongoza, atakulinda, atatembea na wewe. Na Roho Mtakatifu, Yesu aliacha Roho Mtakatifu akasema, nimewachia Roho na kwenda atakayepotea, wote hamtapotea. Mungu atawalinda kwa safari, kwa elimu, kwa masomo, kwa ndoa zenu, kwa kazi zenu, katika na amani ya Bwana Yesu iwe pamoja nanyi. Na Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Asanteni, asanteni.
Yes. Amen. Pigia Yesu.
Basi kama na picha yako ni yako, njoo uchukue.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule,
Tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa
Linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, tuonane Yerusalemu ya Baba, tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu, uko nyumbani Yerusalemu. Oh, Yesu wetu anapotuona